Sisi tumesema party leader wetu atatangaza ile tarehe atakuja, atatangaza ile ndege atatumia, atatangaza ile kiti atakalia kwa ndege na masaa ambayo ndege itafika hapa. Tumesema we are mobilizing more than 300,000 people waende wampokee kule airport, tuone utamshikia wapi wewe. Tunataka dunia nzima hiyo siku Rigathi anarudi ni public holiday. The only place Rigathi Gachagua can do a statement, it is in the Senate kule USA ama ICC kwa koti kule, tukutane na nyinyi, sababu sisi ndio tumewashtaki.
Jana tulifungiwa biashara sababu ati Malala alikuwa anakuja kwa hii soko. Tukaambiwa tupange watu, tuandike malist, tupeane majina ya watu, tuandike na ID number. Sijui tulikuwa tunapiga kura ama hapana. Sasa kuandika watu, tumekaa, tumefunika vitu zetu mpaka saa 12 bado tumefunika. Tumekula maloni, hatuna vitu za pesa ya kulipa maloni. Wametufungia biashara na hakuna kitu tumepata. Sasa wamama wote wanalalamika, mimi nilikuwa nawaandika majina kwa nini? Sijapewa chochote cha kuwapea.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni sijapata kitu.
We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. We have asked our supporters to be on standby. We remember when His Excellency Rigathi Gachagua was impeached, he implored upon his supporters to remain calm and resort to singing. This time round, the song will be of a different rhythm. We call on the people of Kenya to show up at the Jomo Kenyatta International Airport at 8 a.m. to receive our beloved party leader. We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival. The procession will begin from the Jomo Kenyatta International Airport to the Central Business District and later address a public rally at the hallowed Kamukunji grounds. The police are hereby notified to provide security, and they should not dare to demonstrate against the people of Kenya. We have done a letter to the Inspector General notifying him of the said activity.
Tunalalamika sana hiyo kitu.
Mimi ni mwanabiashara wa kambi ya Mwanza. Jana tulifunga biashara yetu tukingoja Rigathi Gachagua anakuja, tukafikiria kufikia jioni kuna kitu ambayo tutapata. Tuko na maloni hatujalipa, tunakatwa ushuru, tukifikiria pesa jioni tutapata ili tulipa hizo vitu. Tumekasirika sana sana sana, tunalia wamama wa kambi.
Siku ya leo tunalalamika kwa sababu siku ya jana tulikuwa na mkutano wa mrengo wa magharibi. Tuliambiwa na mtu hapa na wenzetu ambao wanatusimamia, wakatuambia tukuja mahali hapa tumobilize watu ndiposa waweze kutupea kitu kidogo, ambao mkutano huo ambao ulikuwa unaongozwa na Mheshimiwa Cleophas Malala. Tunauliza Cleophas Malala, hata kama ni wewe umefanya kazi alafu uende nyumbani bila kitu, ni haki? Sababu watu wangu hao unaona hapa wamesimama hapa walilala njaa, ni kweli ama kweli?
Tulilala njaa, tulilala njaa bwana.
Tunasema kwamba mheshimiwa, hiyo si vyema. Tunajua kwamba mmekuja kutafuta kura na sisi bado mtukumbuke.
Jina ni Myahudi Comrade hapa Shambe. Jana kuzo ilikuwa kam. Kuzo amekam, lakini pesa yenye tulimobilize majenzi wenzetu hiyo pesa tujaona. Sasa tunauliza kwani ilienda wapi? Kama ilitoka ilienda wapi? Tuliinama jana tu kukula lunch juu tukiongoja mwesh. Kuzo tunakuuliza hiyo ulikuwa unatupanga ama nini?
Tunashangaa na mambo ya jana.
Sisi kile kutukalisha, tumemobilize watu, tumeenda nyumbani hivyo hivyo. Sasa tunashangaa ni mambo gani tufanyie hivi.
Hiyo hapana.
Eh? Hiyo si poa. Tumeacha mpaka jamii zetu hivyo.
Imagine.
Tukitegemea nini hiyo.
Na Kinyore na Kileo mmetufanyia maneno mabaya sana. Imagine tumeshinda stage, hatujabeba mtu, tumetekea pesa haijakuja. Tunalalamika Kileo.
Pesa tujasoma tukiongoja pesa. Ilitoka kweli ama mweshi unasemaje? Kuzo tuchoche, tuambie ukweli.
If, and I insist, if the former deputy president has any information that is worth consideration, not just by local, even international institutions, if he has that information, he must record it with the DCI as soon as he arrives the country so that we can take him seriously. Until then, we will just consider it a part of his continuous comedy and caricature that he has become in everything he says out there. You know, a person who poses for a photo, for every step he passes through up at the airport, he's looking for the airport police to take a picture with. And that is a big thing. He's going to show us that, oh, he met up airport police officers when he went to the US. That is a joke. It's a total joke. Or somebody who goes to amusement park in a technology company, then starts saying, I had an engagement in an amusement park as a tourist. How many of us have gone to amusement parks as tourists when we travel out there? And then you start saying, oh yeah, this is what and so forth. The only thing you can go and write when you get a small opportunity to visit Facebook as a tourist is political slogans. I mean, we have a problem. And I think if the former deputy president is not going to record a statement about what he said about Al-Shabaab and the country, then the right thing for him is to we check him in a mental institution for mental assessment, because his level of contradictions can only be that he either is a pathological liar or is a mental case that needs treatment. And you know, Constitution of Kenya insists that for people to hold public office, they must be of sound mind, which is at the moment extremely questionable. And I guess that it comes with the stress of losing such a high office. And there's nothing wrong for him being treated for mental health, because mental health is also part of areas that we in the security sector would like to ensure that our people are operating in our well-being. And you know, there are many of these cases in the political circles that are untreated. And as a result, they cause greater havoc and harm in the country. And I think that it's no longer a joke. Who the deputy president, former deputy president is at the moment is no longer a joke. Most of you share TikTok posts of his messages and so forth. You are actually the ones who are encouraging a person who is unwell to continue saying more things that are going to be to hurt our country. And I think those who are around him should help him get medical treatment, because then there are continuous conversation. Somebody out there may think that he's a serious person when he's not.